Wananchi wa kijiji cha Mpale wilayani Korogwe mkoani Tanga wameomba Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA kuangalia jinsi ya kuweza kudhibiti bei ya kupata huduma ya umeme kwenye makampuni binafsi, kwani mengine gharama zao ni kubwa. Wakizungumza kwenye kikao cha kutoa maoni yao juu ya huduma na gharama wanazopata kupitia kampuni ya Ensol Tanzania Limited, kikao kilichoitishwa na EWURA, wananchi hao wamesema gharama za umeme wa makampuni binafsi bado ziko juu, hivyo ili iwe msaada kwenye maeneo ambayo hayana huduma ipunguzwe kiasi.
Maoni yangu katika hilo, tunaomba sasa, tumeambiwa watu ambao ni ili pato la wanaoanza huduma ya mwanzo walipe shilingi 11,000. Pendekezo basi tunaomba kwenye hizo shilingi 11,000 tulipe shilingi 6,000, lakini wakati tunalipa shilingi 6,000, tunaolipa shilingi 6,000 hii hatupati huduma ya umeme, mfano pasi. No, hatupati huduma ya pasi. Kwa hiyo hata kama unalipa hiyo, wewe una nguo yako kuinyosha itakuwa ni ngumu.
Sisi tunaushukuru huu umeme, umetutoa kwenye giza. Tulikuwa tunaona umeme kwa wenzetu, lakini unaponunua umeme wako mkubwa unaona TV, unaona mambo ya nchi za nje. Tunawashukuru sana kwa hilo, isipokuwa hatupunguziwe tu bei, lakini tunawashukuru sana.
Meneja wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA Kanda ya Kaskazini, Mhandisi Rorivi Longidu, amesema wamepokea maoni hayo ya wadau kuhusu bei pendekezo ya huduma za kupata umeme na wao wanakwenda kuzifanyia kazi.
Serikali iliona ni vyema zikatumika bei ambazo ni sawa na za TANESCO hususan kwa watumiaji wa majumbani ambazo ni shilingi 100 kwa uniti moja. Serikali imeelekeza kufanyia tathmini upya bei hizo kwa lengo la kuwa huduma bora na endelevu zaidi, kuwa na bei nafuu kwa watumiaji. Kwa sababu haya yalikuwa ni maagizo ya serikali kwamba bei za hawa wazalishaji wadogo waweze kutoa bei kama zile zile TANESCO. Lakini pamoja na hayo tukaagizwa sisi kama Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati kupitia basi gharama zao za uendeshaji ili kuona kwamba hii huduma inatolewa kwa gharama ambayo ni stahiki. Baada ya maoni yatakayopatikana hapa, EWURA itafanya tathmini ya kina na kuzingatia maoni ya wadau katika kutoa maamuzi yake.
Msimamizi wa mradi huo wa Ensol Tanzania Limited, Erika Jackson, amesema mpaka sasa jumla ya wateja 256 wameunganishwa na mradi huo na wanapata huduma ya umeme na kuweza kufanya biashara mbalimbali.
Kwa matumizi ya nyumbani kabisa, tumeleta kwenu mapendekezo ya bei kwa 11,000 kwa mwezi, ambao ni sawa na mtu analipa 1333 kwa unit. Lakini pia kuna kipindi kigumu cha mvua kali ambayo inaambatana na radi, hivyo kusababisha gharama zetu za uendeshaji kuwa kubwa na kuwepo kwa mwamko mdogo wa wateja kuweza kujiunga kwenye mradi wetu.
Kuhusu wananchi hao kupata huduma ya umeme kutoka gridi ya taifa, katibu tawala wilaya ya Korogwe Raheli Mhando amesema katika bajeti ya 2022/23 ambapo ni miongoni mwa kata nyingine ambazo hazina umeme kabisa.
Mama Samia ameshatenga hizo fedha kuja kuleta umeme wa REA kata ya Mpale vijiji vyote vinne. Vijiji mlivyosikia vijiji 54. Na kata ambayo imeanza kupelekewa sasa hivi ni Chekelei. Kwa hiyo unakuja umeme kwa hivyo vijiji, lakini kwa mwaka huu wa fedha 22/23. Kwa hiyo wakija mtoe ushirikiano. Sasa ndugu zangu.
Kata hiyo ya Mpale iliyopo wilayani Korogwe mkoani Tanga bado haijafikiwa na huduma ya umeme wa gridi ya taifa, na mpaka sasa wananchi wake wanategemea nishati kutoka mashirika binafsi ya umeme.
Kutoka hapa katika kijiji cha Mpale kilichopo wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Rajab Athmani wa Mwananchi Digital.